Masanja Television, we do gospel.
E bwana, katika dodosa za mtandaoni leo kupitia Masanja Television tumekutana na clip moja hivi ambayo inashangaza sana na inaweza ikakushangaza sana wewe. Ni clip gani hasa ambayo watu wakimwaga pombe? Hehehe. Pombe wakimwaga wapi basi? Wakimwaga juu ya kaburi ambalo limeshafanyiwa mazishi, pombe pamoja na sigara. Jambo hili ushailiona wapi mtazamaji wa Masanja Television? Kwetu sisi geni, kwa wengine baadhi wanasema geni pia. Wewe pia umeshakutana nalo wapi tukio la hivi? Mtu akiwa amefariki baada ya mazishi watu wanamwaga pombe na sigara, eh? Tukio hili bwana limekuwa likishangaza watu wengi sana. Pombe na sigara zinamwagwa juu ya kaburi la marehemu ambaye ameshafariki. Yaani baada ya mazishi watu washafukia udongo, wameweka maua pembeni, wanaanza kumwaga pombe juu pamoja na sigara. Jambo hili limekuwa likishangaza watu wengi sana. Wewe kama mtazamaji wa Masanja Television umeshawahi kuliona wapi tukio kama hili? Comment hapo kupitia Masanja Television. Lakini pia ngoja nikujuze baadhi ya vitu kwamba watu wengi wameanza kujiuliza na kusema kwamba kuwa hapo yawezekana mtu huyu alikuwa mlevi sana. Ndiyo maana baada ya kifo chake watu wamemwagia pombe juu ya kaburi lake. Au watu wengi wamekuwa wakidisi na kusema kwamba jamaa yawezekana alifia baa nini, au jamaa ameshawahi kuambia warafiki zake kwamba jamani, mimi nikifariki fanyeni starehe bwana, nimwagieni pombe. Lakini pia kitu kingine ambacho kinashangaza katika klipu hii ni kwamba kuna mama mmoja ambaye huyu mama ameshika ua mkononi. Sijajua kwa umri ni mamake mzazi wa jamaa ambaye amefariki, la sijajua namna hiyo. Lakini watu wengi wamejiuliza kama yeye ni mamake mzazi wa jamaa, kwa nini awaruhusu watu wengine waweze kumwaga pombe juu ya kaburi la mwanae? Ndio hapo tukarudi baki na kujiuliza, labda jamaa alikuwa anapenda pombe sana, labda jamaa amefia baa, labda jamaa amefanyiwa na tukio gani mpaka pombe leo amwagie? Hehe. Tukio lingine watu wakasema bwana, yawezekana jamaa alikuwa anauza pombe kali wewe na sigara. Watu hao wanajiuliza na kusema hivyo, lakini mimi nikawa nasema kwamba kwa nini wamwagie pombe? Lakini baada ya klipu hii bwana, mama ambaye amesimama pembeni hapo akishika ua ambaye anaonyesha kama ni mamake mzazi, baada ya watu hao kumwaga pombe na kupokezana pamoja na sigara, mama huyo akaweka ua chini, yani na kwenye mwili wa marehemu na kuanza kuzungumza maneno baadhi ambayo hatujajua. Kinachoshangaza pia katika mazishi haya ya huyu mtu, vijana bwana walika fulani hivi kuanzia miaka kama 19 hivi, yani 20 hivi, 23 na kadhalika, wanawasha fegi. Bali naona wamama fulani hivi wamekaa nyuma ya vijana hao na kuwaruhusu wamwage pombe na kuvuta sigara. Wengine hapo namuona kama Bob Marley hivi, jamaa na rasta hivi, yaani inaonekana kama vijana fulani wauni wauni hivi. Sasa kwa nini wamwagie pombe mwanae? Yaani huyu anawasha, huyu anavuta, huyu anatupa juu ya kaburi. Sijajua ishara hizi zinamaanisha nini au ni kitu gani. Bwana, kupitia Masanja Television tutafanya uchunguzi na kujua kwamba kwa nini huyu jamaa amwagiwe pombe, ni kitu gani kilimkuta hasa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kama Twitter Masanja Television, Instagram Masanja Television, Mesha Kibgaya 35 on Instagram yangu, utakuwa umetisha zaidi. Asante.
Masanja Television, we do gospel.